Ni kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama haya ni mazingira ama niseme hali halisi kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama jezi zikiwa zimeshatundikwa katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lengo ni kutaka au kuhitaji kuuza jezi kwa wale ambao wanaoingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na nini ambacho kinachoendelea hapa ni kuelekea mchezo wa marejeo, mchezo wa kurudiana kati ya Tanzania dhidi ya Uganda. Mchezo wa awali Tanzania waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uganda, mchezo uliopigwa kule Canal Suez nchini Misri. Tanzania iliweza kupata ushindi wa goli 1. Watu bado wakiendelea kumiminika katika viunga hivi vya uwanja Benjamin William Mkapa, wengine wakiwa wamevaa jezi zao za Simba na wengine wakiwa wamevalia jezi zao za Yanga. Kauli ni moja tu, kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania na kwenda kuipa sapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na watu wakiwa ni wengi, na kama unavyofahamu tiketi si chini ya tiketi nyingi zimeweza kununuliwa na baadhi ya viongozi wa Tanzania. Rais Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yeye ameweza kununua tiketi na baadhi ya ofa ambazo alizoweza kuziweka katika mechi hii ya leo, endapo Tanzania ikiweza kupata ushindi, Rais Samia ameweza kutoa ahadi nzito kwelikweli. Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye pia aliweza kununua tiketi 2000 na baadhi ya viongozi na wadau mbalimbali ambao pia waliweza kuguswa na swala hili la Tanzania nao pia wameweza kununua tiketi kwa wale ambao watakaoweza ama kupenda kuja kutazama mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Usishangae kuona watu ni wengi wakiendelea kumiminika hapa katika viunga hivi vya uwanja Benjamin William Mkapa. Ni mchezo kutazama ni bure kabisa. Tiketi ambazo zilizonunuliwa zimetoa amri, zimetoa ruksa watu waje kutazama mchezo, watu waje kuishabikia timu yao ya taifa, Taifa Stars. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mchezo utakaopigwa majira saa 2 kamili za usiku, Tanzania dhidi ya Uganda. Watu bado wakiendelea kuwa ni wengi, wakiendelea kuingia hapa katika viunga hivi, na watu wauza jezi mbalimbali nao pia wameshaweka jezi zao wakiwa wanaziuza. Lakini swali linakuja tu, kwa nini hii ni mechi ya Tanzania? Ni mechi ya kufuzu AFCON 2023 kule Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Lakini unajiuliza tu kwa nini wale ambao wanaouza jezi, kuna jezi za taifa na kuna jezi za Yanga na kuna jezi za Simba. Hii inatoa ishara kwamba Simba ama Yanga hawa ndio wafalme wa soka katika nchi hii ya Tanzania. Watu wakiwa wanaendelea kumiminika katika viunga hivi vya uwanja Benjamin Mkapa kwenda kutazama mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Unajiuliza kwa nini watu wanaingia hivi mapema? Ni kwa sababu ya bure, ni kwa sababu watu wanaipenda taifa lao, ni kwa sababu watu wanaenda kutazama mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Hapa naenda kuzungumza na mashabiki wa Young African. Naona wamevalia jezi zao hapa wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ndugu, vipi?
Fresh brother, vipi?
Amani ipo?
Kama kawa.
Mbona nimeona mmevaa jezi zenu za Yanga nikiwa leo inacheza mechi ya Tanzania dhidi ya Uganda?
Mimi kama mimi ni shabiki wa Yanga. Ila kwa leo ni taifa, ila sina jezi ya taifa ndio maana nikavaa hii.
Kwa nini usingevaa jezi yoyote labda hivi ama nguo yoyote ambayo tofauti na hizi jezi za vilabu?
Nimevaa hii kwa sababu ya kupendezewa. Nikiona hapa nipo fresh. Zile nyingine za nyumbani da ni za kazi nyumbani brother.
Saka za nyumbani.
Yani leo nimekuja kama vile mtoko, si unajua?
Lakini mbona kama umekaa kishabiki zaidi, umekuja kuwashabikia wachezaji ambao
Taifa Stars, Taifa Stars, Taifa Stars. Taifa kimataifa zaidi, mimi nipo hapa kimataifa zaidi.
unauona mchezo wa aina gani hii leo?
Da, mimi bana kiukweli brother niseme tu ukweli, huu mchezo mimi naona wa kawaida. Na sisi hapa kiufupi tunaweza kusema hapa toki mtu.
Unaiona Tanzania inafuzu kuelekea AFCON 2023?
Naweza kusema yes.
Unaiona? Ni goli ngapi?
Yeah. Kama sio mbili, tatu kwa leo.
Kama sio mbili?
Tatu kwa leo.
Lakini Uganda, baadhi ya wachezaji wa Uganda wanaifahamu sana uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni vizuri sana hapa napafahamu na sisi, na pia sisi hapa ni nyumbani.
Kuna Khalid Aucho pale, ni mchezaji wa Yanga.
Ni vizuri nimekwambiaje hapa sisi nyumbani. Hata kama kiwa nani hapa, sisi hapa ni nyumbani.
Hawa ni mashabiki wa Yanga, lakini pia nao wamekuja kutazama mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Mchezo utapigwa majira ya saa 2 kamili za usiku, na hapa tunaenda kuzungumza na mashabiki wa Taifa Stars, mashabiki wa soka. Tunazungumza nao kidogo kujua nini ambacho wao binafsi wanachokiangalia, nini ambacho baadaye watakachokiona, mchezo wanaotazama vipi, mchezo wanaotarajia ni mchezo kuwa wa aina gani, mchezo wanaotarajia kuona mchezo utakuwa ni wa nguvu ama ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kawaida. Hapa tunaenda kuzungumza na mashabiki wa Taifa Stars, wao wakiwa wameshavalia ama wameshavaa zile nguo za nembo zile za kuonekana kama vile ni mashabiki.